Ni sisi, na sisi ni Kalonzo, na Kalonzo na Sifuna ni kitu moja. Nataka niwaeleze ya kwamba sisi wana Wiper tunajua kuweka urafiki, na Sifuna mwenyewe anajua ile urafiki tuliweka na Baba Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo nataka nihakikishie Sifuna, hawa jamii na hii jamii ikiamua kukaa chini na wewe, ni wewe utatuacha, si sisi. Kwa hivyo ujitayarishe, kwa sababu tunajua Kenya haiwezi kombolewa na mtu mmoja. Tuliongea na party leader wangu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, akaniambia nikuwa hapa ili niwahakikishie kutoka ndani ya chama tuko na nyinyi ana kwa ana na unyo kwa unyo na bega kwa bega. Kwa hivyo msikuwa na wasiwasi. Kitu ile inahitajika, lazima tukae chini, tuweke mwananchi ya kawaida mbele na tusonge mbele. Babu, Orengo, Sifuna, Karoli, kama kuna wakati wa Kenya watatuhitaji ni sasa hivi, si kesho. Kwa nini nasema hivi? Finance bill ile inakuja. Kitu ya kwanza, Kasongo ameamua kutax the church through the back door. And I want to explain this very clearly, the church leaders to understand. The first thing Kasongo has done, the first proposal is to make sure that he adds 16% VAT on any transfer of money. Kama umekaa hapa kanisani na unataka kutoa sadaka yako kupitia mtandao wa M-Pesa, kabla hiyo sadaka ifike kwa Reverend, ametoa 16%. Ya pili, Kasongo sasa ni Zakayo, amepanda juu ya mti. Lazima ashuke babu, kwa sababu ameamua kuweka VAT on any money transfer. Mwananchi ya kawaida ako hapa, pastor ako hapa. Ukienda supermarket ununue chakula, hiyo chakula unapelekea watoto wako, hiyo chakula iko na VAT, Bwana Orengo. Kasongo anasema ukisimama kwa supermarket ulipe ile chakula umenunulia mtoto yako, ukilipa na M-Pesa anakucharge VAT. That is double taxation. And that's why we are saying as Wiper and we are saying as Kenyans that we must reject the entire finance bill 2026 in totality. Ya tatu, ili tuelewane. Ya tatu, kama wewe Wamboka uko na manyumba Nairobi, unapangisha mwananchi wa kawaida. Uko na nyumba hapa Machakos, unapangisha mwananchi wa kawaida. Katika hii finance bill inakuja, Kasongo Babu anasema hivi, you must pay 30% of the rent which is being collected. What does that mean, Kenyans? Tuelewane, tuko kanisani. Ili mtu asituambie kwa nini tuna reject finance bill, tunapea Kenya sababu. Why we are saying we cannot allow non-residential rate, inamaanisha hiyo 30% will be transferred to the tenants in your house. So it means after the finance bill imewekwa kidole, rate na rent yote ya Wakenya inaenda juu. Kwa hivyo Kasongo ako juu ya mti akiongeza maisha ya Wakenya ikuwe ngumu. Unajua wale tumekaa na Orengo na wale wengine, saa hii Kasongo akisimama anasema tumpatie agenda yetu. I want to tell you, Ruto, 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 you are one term. We can't give you our plan.
La mwisho, nataka Sifuna unisamee hii kwa sababu ni ya jamii. Mbaitu mune wetu mwa mundu Mombasa. Eyasia utongo iwo kambo lokwati wa Stephen Kalonzo wa Musyoka ndwezi kulondete. Na asia Stephen Kalonzo wa Musyoka ndatona kuumbania ona kikalo cha oi. Ni matusi si matusi? Nataka niambie Hassan Omar, wewe unaambia Kalonzo ashikanishe wachawi. Nataka nikuambie mara ya kwanza, Kalonzo si mchawi na Kalonzo aendangi kwa uchawi kama wewe, ndio sababu umemea matako kama mwanamke. Na hii jamii hatutakupatia heshima kwa kutuhusisha na uchawi. Kwa hivyo sisi kama jamii tuko nyuma ya Kalonzo, na ukiendelea kutusikana Mheshimiwa Kalonzo, mimi kama Mheshimiwa Mule nitaeleza Kenya mzima the role you played to take Uhuru and Ruto to ICC. Tuelewaneni. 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 Kwa hivyo we are very clear as a community.
Emotional damage.
Na tutarudi nyuma. Kwa hivyo viongozi wa Linda Mwananchi, Bwana Orengo, Bwana Orengo, hii maneno ya Amerika kuja kuweka kituo ya Ebola pale Laikipia, mnajua ni kwa nini Kenyans? Nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Mheshimiwa Ruto, wakati Trump aliingia, Trump ameng'oa kitu inaitwa USAID. Wakati ameng'oa USAID, Ruto akaenda kule Amerikani akasaini mkataba na Americans wa kufanya chochote wanataka na afya ya Wakenya. Pale Laikipia, cheti na pesa ya Ebola washapewa 1.7 billion Kenya shilling. Na kama nadanganya mnipeleke kotini kesho, Orengo atanisimamia. Na hakuna. Nikimalizia, Ruto, elewa ya kwamba afya ya Wakenya ni kubwa kuliko hiyo afya yako imedhoofika hivyo. Na nataka nieleze Wakenya, mimi kama wakati sipigi siasa, I'm a biomedical engineer by profession. If Ebola gets to Kenya today, Sifuna, this guy will use that as an excuse to extend the term in office because he'll put a lockdown and will not agree. So Bwana Kasongo, wewe, maneno ya Ebola peleka Kongo, ukae huko, si hapa Kenya. Mwenyezi Mungu awabariki, tutapatana kule mbele.
Mr. Speaker, sir. Mr. Speaker, sir.
We. Hiyo Reverend ni sawa, tuko kwa kanisa tutaombea. Uzuri tu kanisa tutaombea. Sasa wacha nitambue uwepo wa senator wa Makueni, Senator Maanzo ako ndani ya nyumba. Thank you very much. Sasa kwa haraka sana nitamuita mheshimiwa mama yetu Machakos County MP Mheshimiwa Joyce Kamene. Karibu.
Asanteni sana our Reverend Pastor for the day. Asante for the homily. Kwa viongozi wetu, linda mama, linda wananchi wa Kenya. Thank you so much. Karibuni Machakos. I'll be very brief.
Sisi tunawaambia karibuni. Kama wana Wiper, mnajua hii ndio ngome yetu. Na tunasema hivi, we are happy kwa sababu agenda ile mko nayo ndio sisi tunasema komboa Kenya kama Wiper. Na when you are there, kwa sababu nyinyi ni generation ya vile mumejikakamua after Baba left us, there is no doubt tutatembea pamoja. I beg you, Senator, shikilia hivyo. Babu, shikilia hivyo. Mheshimiwa Makau, asanti sana kwa kutuletea hii timu hapa Machakos. Na tunawahakikishia hivyo because wabunge wale wengine tuko na nyinyi kule bunge. Tafadhalini, let us be seen in parliament tukisema no to this finance bill, because tunajua mwananchi anaumia, na hiyo ndio ile kazi tumepatiwa. Tumesikia pastor ameongea, amehubiri vizuri. When the evil wanakuwa kwa uongozi, calamities follow calamities. Kweli urongo? Tumeona calamity hii ikiisha ni ile ingine. Sasa tunaambiwa hata Ebola tunaletewe tuanze kutibu hapa. Oye, akijameni, we value our people. Tusimame pamoja tuseme hapana. Last but not least, tuongeze sauti because we know right now tuna youth wetu at least 20 to 23 go missing every day, na hatujui wanaendanga wapi na wamepotelea wapi. And that is a clear signal. Kasongo must go. 2027 tukiungana pamoja na tukubaliane, this is a democratic country. Wale wa kupelekwa nyumbani wacha waende nyumbani, wale wataingia tuwa support, but most of all we need truthful leaders in this nation. Na hiyo ndio maombi yangu zaidi. Mwenyezi Mungu, may we not disappoint this country, kwa sababu vile naona tunaendelea, the government is here, na sisi tukiwa na Kalonzo tunajua tutashikana na tukasonga mbele. Mheshimiwa Makau, once again, asanti sana. Wacheni tukomboe hii nchi yetu ya Kenya. Thank you very much.
Thank you so much. Mheshimiwa Sifuna, una viongozi wengi sana. Wacha nitambue uwepo wa Mheshimiwa Titus Kaloki. Simama tu ufanye hivyo. Huyo alisimama na ODM wakati mmoja MP, lakini haikutosha, kakuwa MCA wa Chap Chap. Asante sana, karibu kwa nyumba. Nitaita sasa Mheshimiwa Joshua Kimilu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Makau, umefanya mzuri kuniita niongee after Kamene, kwa sababu kama ungeniita after Mule sijui ningefanya nini, kwa sababu amewasha moto. Kwa majina ni Joshua Kimilu, mimi ni mbunge wa Kairu kwa Makueni, na nataka kuambia Bwana Makau, rafiki yangu, asante sana kwa siku ya leo kupanga hii mpango Linda Mwananchi ifike Machakos. Tumefurahia sana na hongera kwa hiyo kazi umefanya. Viongozi wetu wa principal wa Linda Mwananchi, Sifuna, Babu Owino, Governor Orengo, Osotsi, Karori, Wamboka na wale wengine Engoko, Oundo na Mashaku, wale wengine wote mmekuja. Karibuni sana Ukambani. Na sisi tuko na jambo moja ya kusema. Huko Ukambani mkikuja mjue na sisi ndio wale watu wameteseka sana kuliko hata makabila zile zingine. Kwa sababu sisi tumekaa kama Wakamba pamoja na sisi ni watu wa amani. Lakini wakati Ruto alichukua uongozi, kitu ya kwanza tulikuwa na project ilikuwa kubwa sana inaitwa Thwake Dam. Lakini hiyo Thwake Dam imesimama, hakuna kitu ikaendelea.